E bwana, moja kati ya taarifa ambayo imeshtua umma pengine, lakini pia kubwa zaidi ni mashabiki wa klabu ya Yanga, ni taarifa ambayo Yanga wameitoa juu ya kuachana na kocha mpya Sead Ramovic. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga tumeona taarifa iliyochapishwa na klabu hiyo ikiandika taarifa inayozungumza kwamba taarifa kwa umma Februari 4, 2025, uongozi wa klabu ya Yanga Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Musa Kodro. Katika hatua nyingine, klabu ya Yanga Afrika imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2015-16 akiwa na USM Alger. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga African Sports Club. Bana, ni moja kati ya taarifa ambayo hakuna aliyetaraji na hakuna pengine jambo ambalo mtu yoyote akiulizwa kwamba kilichosababisha Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic ni kipi, hawezi akakwambia. Tunafahamu ni msimu uliopita tu kocha Ramovic ametoka kushinda ile tuzo ya kocha bora wa mwezi pamoja na Clement Mzize, lakini pia takriban mechi zote 6 za ligi kuu soka Tanzania bara Sead Ramovic hajafungwa mechi yoyote. Kwa unaweza kuona kwamba ni moja kati ya mafanikio ambayo tangu alipotua ndani ya klabu ya Yanga ni mafanikio ambayo ameyavuna. Sasa ukiulizwa leo hii kwamba kwa nini Yanga wameachana na Sead Ramovic, unaweza ukapata kigugumizi cha kuweza kujibu swali hilo kutokana na mafanikio ambayo amekuwa nayo. Licha ya kutolewa kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ya makundi, lakini huwezi ukasema kwamba ni moja kati ya chanzo ama sababu ambayo imefanya Yanga kuweza kumfukuza Sead Ramovic, kwa sababu ukitazama pia hata kundi ambalo Yanga walikuwa nalo, walikuwepo, lakini pia hata ukitazama namna ambavyo timu ilianza kucheza kwenye michuano hiyo, unaweza kusema kwamba Sead Ramovic alikuwa tayari ameipatia Yanga na tayari ameshakwisha kuingia kwenye mfumo wa Yanga na tayari pengine alikuwa ameshakwisha kuianza kuileta Yanga juu. Lakini hiki ambacho kinatokea pengine ni moja kati ya taarifa ambayo ni ya kushtua, ni moja kati ya taarifa ambayo unaweza kuwa unawaza kwamba Yanga wamewaza nini ama Yanga kwa nini wameamua kufukuza Sead Ramovic, lakini taarifa iko hivyo na tayari Yanga inamtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa kuwa kocha mpya. Sasa mara baada ya kuweza kumfuta kazi kocha Sead Ramovic, bana, tupite kwenye baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga. Baadhi ya mashabiki na wadau wanazungumza nini hasa mara baada ya Yanga kuweza kutoa taarifa ya kuachana na Sead Ramovic. Huyu anashangaa anasema hey, yani ni moja kati ya taarifa ambayo kikweli kama ambavyo nimekujuza inashtua. Lakini mwingine anasema gusa achia malalamiko yaanze. Mwingine anasema ndio muandike kwa rangi nyeupe jamani, si tumezoea ile rangi ya kijani. Yeye anauliza hivyo. Mwingine anasema huyu si ndio kocha wa Singida? Mwingine anasema mama mwenye nyumba kaniambia nifikishe likes 10 ananisamee kodi. Mwingine anasema he, huyu kocha sio mgeni jijini. Mwingine anasema nanukuu maneno ya Ramovic leo, Jonathan Ikanga sio mchezaji, acha nifukuzwe ila ukweli nimeongea. Huyu amejaribu kunukuu baadhi ya maneno lakini si maneno ambayo ameongea kocha Ramovic. Mwingine anasema mgeni hataki soda, anataka 600 ya 600 yake. Mwingine anasema du noma. Mwingine anasema jamani. Mwingine anasema Mr. Mwanya ni moja kati ya mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia ni moja kati ya wachekeshaji hapa nchini Tanzania. Yeye amecomment akasema hey, halafu akaweka emoji ya kucheka. Mwingine anasema drama. Mwingine anasema da mwalimu Rama. Mwingine anasema mimi sijaelewa jamani, mwenye ameelewa nieleweshe. Mwingine anasema hajapata hata supu jamani. Mwingine anasema hili limeniliza, hili limeniumiza, msimu huu nimeumia sana. Mwingine anasema mbona haraka hivi? Mwingine anasema du, ila sisi nacheka lakini naogopa. Mwingine anasema mbona maboko jamani, nafikiria utakuwa kuna jambo lipo ndani huko ndani. Mwingine anasema ni thema siku thema, ndicho ambacho amekiandika Erisha Jeyara. Mwingine anasema Anasema aisee. Mnasema asante kwa yote, tukutane msimu wa 25 26. Mnasema amkeni, wamemfukuza kocha tena bwana. Mnasema aliandika hii taarifa achunguzwe, huenda Baba Levo. Mwingine anasema hili limeniumiza sana. Mwingine anasema tuliofurahi Yanga mambo yao ya kwenda yao kwenda kombo, like nyingi tafadhali. Mwingine anasema simngesubiri afike hata Valentine. Mwingine anasema mara o Fadlu hafiki Pasaka, Side hata Valentine hajafika. Mnasema mshapoteana, mnaenda kuumia. Mnasema mnapoelekea mtavunja hadi mioyo yetu kwa Yanga sasa. Mnasema kwenye football shabiki pekee ndio hudumu milele kwenye timu anayoipenda, lakini rais, CEO, mwenyekiti, kocha na wachezaji huja na kuondoka. Hayo ndio maisha halisi ya mpira. Kila laheri Sead Ramovic. Mnasema sasa nimeanza kuamini yale maneno mtaani kuwa viongozi wa Simba na Yanga wanauzianaga, wanaachianaga kwa maslahi yao binafsi, ubingwa ligi kuu bara. Mnasema kweli ubaya ubwela, si mngesubiri dabi, mnazidi kutafuta kocha wa kuvaa suti kama wa Simba. Ha ha ha. Tumefurahi ama amujafuzu, ndicho ambacho amekiandika. Mwingine anasema daima mbele. Mnasema da, yani kocha wa Singida anatangazwa Yanga alafu kule Singida bado hajaagwa. Kweli matawi ni ya muhimu kwenye ligi. Mwingine anasema tuliwaambia hamkutaka kusikia, mmeanza kuwa kama makolo. Mwingine anasema jamani, tuwe watulivu na tumwage Ramovic kwanza. Mwingine anasema ila matejo. Mwingine anasema kama unaamini kocha akakimbia ubaya ubwela, like hapa. Mwingine anasema Yanga tunautaka ubingwa kweli. Mwingine anasema gusa achia, badilisha makocha tu mwaka huu. Mwingine anasema jamaa kasipa zake kachoka kulishwa ugali na sukari daily hapo Utopolo. Mwingine anasema gusa achia, ndo huyu naye anaondoka sasa, mtajiitaje tena? Mnasema unapoambia ubaya ubwela si unaelewa. Mnasema ifike mahali TFF waweke ukomo wa idadi ya makocha kwa msimu huu, hawa jamaa wamezidi kwa kweli. Mnasema huku Mbosso huku Yanga. Mnasema Yanga is a footballer manufacturers in Africa. Mnasema mngemwacha Valentine nimpe baby sawa. Mnasema karibu sana Hamud, ukutane na wazee ubaya ubwela. Mnasema watu wanalalama tu bila hata kujua chanzo, yani wao wanamjua kila kocha akiondoka amedondoka kwa vita. Msiwadharau waliopo hapa juu, wanaipenda Yanga pia na wanatamani ifanikiwe, sababu ikishuka mapato yao pia yatashuka, mshahara pia itakuwa changamoto. Kwa hiyo acha watu wafanye maamuzi, sisi tunachotakiwa ni kusubiri matokeo ya uamuzi huu. Love you Yanga, ndicho ambacho amekiandika. Mnasema huyu sasa ni French Machine, safi sana Harris. Mnasema mbona maelekezo ni mengi sana, kuna kocha hapo wananchi wenzangu. Mnasema huu ndio ubaya ubwela. Mnasema kuuza kocha tupo vizuri, ila kuuza wachezaji da Nisadu imekaaje, mbona Yanga wamezidi nyie? Mnasema mgeni hataki soda, anataka miasta yake. Mnasema ila Yanga msimu huu. Mnasema rasmi kocha wa Singida Black Stars Miloud Hamdi amejiunga na Yanga kama kocha mkuu akichukua mikoba ya Sead Ramovic. Miloud Hamdi ameanza kazi haraka iwezekanavyo. Sawa. Mnasema nyie hangaikeni tu, ila mataji yetu yote tunataka. Bana, hizo ni baadhi ya comment za baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuweza kuachia taarifa ya kuachana na kocha Sead Ramovic. Bana kuelekea tu kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold, bana Yanga wameamua kuachana na kocha Sead Ramovic, lakini kocha mkuu wa Singida ndiye ambaye ametangazwa kwa kocha wa klabu ya Yanga. Hamza Miloud ametambulishwa kuwa kocha wa Yanga. Sasa hii sijui kitaalamu inaitwaje, lakini pia pengine wale ambao mnaosema kwamba Singida na Yanga kuna namna fulani hivi, ni kama naanza kuelewa, lakini pengine tuachie uongozi wa klabu ya Yanga ndio ambao umejua nini ambacho umekifanya mara baada ya kutangaza kuachana na Sead Ramovic. Una komenti gani pia kuhusiana na taarifa hizi za Yanga kuachana na kocha Sead Ramovic? Pengine zimekushtua na unashangaa, lakini pia pengine unadhani ni sababu zipi ambazo zimeifanya Yanga kuachana na Sead Ramovic? Unaweza ukadondosha comment kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia taarifa hizi pengine
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.